Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi nafikiri training ya watoto ni very sensitive. Ndio maana Ulaya wenzetu wanawapa training watu wazima wenye miaka kuanzia 50 ndio wanadeal na watoto kutengeneza kwenye program. Hata tumeenda Celta Vigo tumeona pia chini kabisa wako makocha ambao wale wana experience kubwa kwa ajili ya kuwanoa wale wachezaji. Na kikubwa ni hicho kama anachosema, tatizo letu Tanzania ni kwa vituo vingi ni umri. Anatafuta mtoto ambaye anajua ni uvivu kuanza kufundisha mtoto ambaye hajawahi kugusa mpira, mtoto ambaye ni uvivu kwa kweli, sio uongo. Hawezi kutuliza kwa kifua, hawezi kufanya ball control, hawezi kupiga pasi, hawezi kudribble. Lakini hiki kila kitu kinawezekana kwa sababu Magnet tunakifanya. Magnet inakuja mtoto hata kukimbia hajui, hata kupiga pasi hawezi, hata kudribble hawezi, lakini akitoka Magnet anatoka kabisa yuko vizuri na anapata scholarship anakwenda nje. Na hii ni kwa sababu makocha wana determination na hakuna kitu ambacho kinashindikana, niseme ukweli. Tumeenda kwenye mashindano ya Sweden, hii na Gothia Cup, tumefanya vizuri na tumecheza vizuri kuliko academy zingine ambazo zina kila kitu, wana viwanja vizuri, wana wazazi ambao wana supporting kubwa kwa nani, wana mpaka wana nani wa masponsor wengi wanao, umeelewa? Kwa hiyo hata kama wanaondoka kutoka sehemu yao kwenda sehemu fulani, tayari wameshakuwa sponsored katika jezi na kila kitu wanakuwa sponsored. Lakini sisi sponsor wetu wengi ni wazazi ambao wanajitoa kwa ajili ya watoto wao na pia wanajitoa kwa ajili ya watoto ambao hawana uwezo lakini wana vipaji ambao tuko wako Magnet. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wazazi na tunafikiri kwamba vituo vingine, naweza nikasema kama swali alilouliza hapa ni kwamba viangalie umri. Sisi hapa tunaangalia umri. JJ ukimuona unaweza kusema kwamba JJ mbona mkubwa sana, anaonekana ana umbo kubwa na nini na mkubwa, umri mkubwa, wengi wanafikiria hivyo. Lakini nikwambie mimi nimeanza nao kutrain, hata ningekuletea picha, tumeanza kutrain naye akiwa mdogo na nimeanza kumchezesha na mimi mwenyewe kwenye mechi za Norway Cup akiwa na miaka 10. Alikuwa anashiriki katika ilikuwa under 13 alikuwa anacheza. Kwa hiyo ni mdogo na sasa hivi mpaka sasa hivi alikuwa anasoma nani, amesoma FK, shule ambazo hizi shule za English medium, lakini naweza kusema kwamba yote ni kwa sababu aina ya mazoezi anayoyapata tofauti. Angekuwa kama sehemu zingine angedumaa, kwa sababu mtoto mdogo anakimbizwa uwanja mzima, anazunguka raundi 30, raundi 40, anaruka koni mpaka mtoto sasa zile space kwenye magoti zinafunga, matokeo yake mtoto hawezi kukua vizuri. Tunakuwa na viandunje vingi vingi. Watoto wengi sio kwamba ni wafupi, wengi ni kwa sababu ya aina ya mazoezi wanayopewa huku chini kwenye viwanja. Mtoto wa miaka 8 anacheza uwanja mkubwa kabisa, unategemea nini? Mtoto wa miaka 8 anacheza masaa 3, masaa 4 uwanja mkubwa, anakimbia mita nyingi, anakimbia kilomita nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa mazoezi yanatakiwa yawe ni very scientific. Mtoto acheze kulingana katika eneo ambalo kulingana na umri wake na age ambayo anaitumikia, lakini sio mtoto wa miaka 8 anazungusha round 30, anacheza uwanja mkubwa kabisa, magoli makubwa, anakimbia umbali mrefu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sasa imefikia wakati wa kuangalia hilo kwamba ili vijana wetu waweze kukua vizuri kiakili na waweze kukua vizuri kimwili.
Niliona talent, niliona hiyo talent nikaamua kumpa support. Of course Magnet ni sehemu ambayo nimeshapata challenges nyingi. Naona mbona mtoto wangu, watu ndio wananiambia mtoto wako anacheza, kwa sababu mimi nakuwa busy sana, siji kila siku, lakini wananiambia wewe unijui tu mimi nacheza. Nilikuwa nachukulia tu kama labda anajisifia au anasema sasa, mpaka watu wengine walivyoanza kunieleza huyu mtoto anahitaji kusapotiwa ili atafute timu nje au academy ya nje, ndipo na mimi nikaanza kuongeza nguvu zaidi. So yes, niliona kipaji na nilikisupport. Mara ya kwanza alipopata ile nafasi ya kwenda Celta, nilienda naye ile walivyoenda kwa wiki 3, nilienda naye nikaangalia mazingira. Kwa hiyo nikasema kweli ningependa mtoto wangu aweze kwa hiyo kupata nafasi ya kuja moja kwa moja. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye kila siku, namwambia ukienda kule wakiwepo wale wa Celta, pigana, pambana, yani lazima wakujue, wakuone, waone kipaji, kwa sababu kule hakuna mambo ya favor. Hata uwe na pesa, bila kuwa na kipaji hawakuchukui. Kwa hiyo akawa ananisikiliza, anamwambia sawa, kaa karibu na makochi wasikilize. Na ukweli kijana anajitahidi, ana discipline. Ratiba zake zote anazo. Kuna muda watoto unajua tena weekend wenzake wanataka kwenda birthday parties sio na nini, lakini yeye atachagua kuja kwenye mazoezi, haachi. Kwa hiyo ni kitu anakipenda na kwa sababu anakiweza. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia.
Katika wachezaji wanne ambao wanategemea kuondoka siku sio nyingi, watatu watakuwa naenda Spain na mmoja atakuwa naenda kwenye academy ambayo inamilikiwa na timu ya Southampton pamoja na timu ambayo pia iko Uturuki na timu nyingine ambayo iko Ufaransa. Tatu ni kutokana na ule ushirikiano wetu ambao wanaenda Spain, ushirikiano wetu ambao tumekuwa nao na Celta Vigo. Kama mnavyokumbuka, Magnet inahusiana na Celta Vigo Club na Academy, na wameweza kuwa wanakuja kuwaona wachezaji wetu na kuwa invite kuweza kwenda kule kwa ajili ya kuweza kwenda kufananishwa na level zile za kule na kuweza kupata hiyo exposure ya wenzao kule wako kwenye level gani.
Kwa tunashukuru kwamba baada ya hiyo nenda rudi na kuangalia zile progression au maendeleo yao katika hii miaka mitatu iliyopita, sasa tumepata nafasi ambapo kuna mmoja anaenda kujoin under 19 ya Celta Vigo Academy. Kwa hiyo huyo ni ana miaka 18 na ni mchezaji ambaye alishakuwepo timu ya taifa under 17 siku za nyuma, lakini pia amekuwa team captain wa mkoa wa Dar es Salaam katika mashindano ya UMISETA mara mbili au mara tatu. Hao wengine wanaenda kusoma pamoja na kujoin kwenye Celta Vigo Academy, kwa hiyo watakuwa wanacheza pale. Sasa tunachokitegemea kwamba wamepata nafasi wakiwa bado na umri mdogo kidogo, umri ambao kuna vitu vingi sana ambavyo labda kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo nyumbani ambao huwa yanaleta ugumu kwa baadaye kwa ajili ya kuja kuwa professional, wenyewe wataweza kupata wakiwa na umri mdogo zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu kama hao watakuja kuwa na msaada mkubwa sana katika soka yetu ya Tanzania, katika timu yetu ya national team, lakini pia hata katika kituo, lakini pia kuweza kuwa inspire wenzao ambao wamebaki kuweza kuona kwamba ninapoweka juhudi kubwa basi naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa soka la Tanzania na ni kitu kizuri sana kwa sisi kama Magnet kwa sababu inaonesha tunachofundisha kinakubalika pia katika anga za kimataifa. Sema kwamba Magnet pia inafundisha modern football. Kwa hiyo philosophy tunayoitumia, mfano tangu tumeanza kuwa na mahusiano na Celta Vigo sasa hizi ni miaka 4, kwa hiyo kuna vitu vingi sana huwa tunajifunza kutoka Celta Vigo. Kwa hiyo wanapoenda kule kwamba wanaenda kuwa kwenye mazingira ambayo tunasema ni fast space, kwamba kuna speed kubwa sana, na anapofika kule kuna issue kama decision making ambazo wachezaji wetu wengi sana wanakuwa na tatizo kubwa sana. Yani kabla sijapata mpira lazima nifikirie huu mpira unaenda wapi, ninapopokea body position yangu ikoje. Lakini tunazungumzia hii mambo ya kujifunza kutumia miguu yote miwili, lakini pia kwenda kwenye mazingira ambayo ni kwamba yana ushindano mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunapofanya vitu kama hivi vinaendelea kuwajenga watoto wetu, na ndio maana tumekuwa tunaweza kupata record ambao kuna watoto wengi wanaanza kuonekanika kwamba wakienda kule hawaendi kuanza chini kabisa.
Kweli nadhani mimi kwa kipaji changu nitafika mbali sana. Level yangu naona kwamba naweza kufika professional kwa kweli, kwa kipaji changu na determination na udoto wangu nafika mbali.
Ndoto zilikuwa kama hizi ambazo zinakwenda kutimia sasa, kwamba siku moja utapata nafasi kubwa kama hii?
Ndio.
Unaahidi nini sasa Tanzania kwa neno la mwisho na watu ambao wako nyuma?
Kwamba mimi kama mchezaji, kama Mtanzania, I promise my fellow Tanzanians tafanya vizuri na siwezi sita disappoint.
Jina naitwa Lennox Bernard Mgitu. Miaka yaliyo chini kidogo, maana nilikuwa bado mdogo. Sasa hivi ndo naenda mara ya pili, ndo namshukuru Mungu. Nitaenda sasa hivi nitawekwa kwenye U17 au 18. Lakini bado sijafika hiyo miaka, ndo nasubiria
Unajitafuta tafuta. Matarajio yako ni yapi sasa kwenye hii trip ya pili?
Of course ni mazoezi, tunaendelea kufanya mazoezi, tunaendelea kukazana kuwafurahisha wazazi na makocha ambao tumewacha. Yote yanawezekana na kumweka Mungu kwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.